Yes, bana mtazamaji wa VOT Media, asante sana kwa kuendelea kuitazama na kuifuatilia VOT Media. Endelea kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia turn on notification wa kwanza kuzinyaka na kuzipata taarifa zetu bila utuo. Karibu sana, tuendelee kuzungumza lugha moja ya kimichezo, na kubwa zaidi ni kuelekea mechi ya kesho, siku ya Ijumaa kati ya kikosi cha National Al kutoka pale katika taifa la Mafarao, taifa la Misri, dhidi ya kikosi cha mnyama Simba Lunyas kutoka taifa la Tanzania linaloongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, si ndivyo eh? Mechi ya kwanza Simba walipoteza mchezo katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa goli 1-0, na mechi ya kesho Simba wanahitaji ushindi wowote kuanzia magoli mawili ili kuweza kusonga mbele hatua inayofuata, lakini pia kama watapata ushindi wa goli 1-0 basi inawezekana wakaupata ushindi katika changamoto ya mikwaju ya penati. Na taarifa nilizozinyaka ni kwamba klabu ya Simba imewekewa donge nono kweli kweli kama itafanikiwa kuwaondosha mabingwa wa kihistoria wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika, nazungumzia National Al, si ndivyo eh? Mkwanja wa Simba kuelekea katika mchezo huo wa marejeano, endapo atashinda, ni mkwanja mrefu ambao umewekwa na rais wa heshima ambaye ni mdhamini pia wa klabu ya Simba, Mohamed Dewji. Endapo atafanikiwa kuondoa Waarabu wao, rais wa heshima ambaye ni mdhamini wa klabu hiyo pia Mohamed Dewji ama Mo Dewji ameahidi kuwapatia shilingi za Kitanzania milioni 500 kama watafanikiwa kuondosha Waarabu katika hatua hii ya robo fainali na kuikata tiketi ya kwenda nusu fainali, malengo ambayo klabu ya Simba imekuwa ikiyatafuta kwa kitambo kirefu pasi na mafanikio. Kwa hiyo rais wa heshima ameona isiwe shida atenge milioni 500 kwa wachezaji wa Simba ili wawe na morali, wapambane na ikiwezekana pia watoke hapo na kwenda hatua ya nusu fainali. Kumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yeye pia ana ahadi ya milioni 10 kwa kila goli. Lakini pia mdau wa michezo kutoka Geita ana ahadi ya milioni 1 kila goli. Kwa hiyo kwa Simba kama watashinda kwenye mchezo wa kesho na kuiondosha National Al wana uhakika wa milioni 500, lakini pia inategemeana na idadi ya magoli. Kama watafunga magoli mawili basi wana milioni 20 za mama na milioni 2 za mdau wa soka kutoka Geita. Ukipiga hesabu hapo ni milioni 500 jumlisha milioni 20, 520 jumlisha milioni 2 itakuwa milioni 522 kama watafanikiwa kushinda goli mbili, lakini magoli yakiongezeka pia kitita kinaongezeka. Jukumu la baki kwa wachezaji wa kikosi cha Simba wanaongozwa na nahodha wao hivi sasa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior chini ya kocha Abdelhak Benchikha, kuona namna gani ambavyo watawapa furaha mashabiki, wataipa furaha taifa kwa kuliheshimisha katika taifa la mafarao pale nchini Misri. Komenti yako ni muhimu sana, weka chini hapo tuweze kwenda sambamba. Hamasa ya milioni 500 kutoka kwa rais wa heshima klabu ya Simba Mo Dewji inaweza ikaongeza nini kwenye kikosi cha mnyama Simba Lunyasi? Weka chini comment tuende sambamba, lakini wakati una comment kumbuka pia vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion, vitu vyote vizuri vya chumbani na sebuleni. Kama unataka kuwa na chumba cha kisasa na sebule ya kisasa, basi vitu vyote vizuri vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, ndiko ambako wanapatikana. Asante, naitwa Nahodha mstaarabu Jacob Mlai. Chao.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.